Kwa sababu ukiyalazimisha sana, matokeo yake sasa utaambiwa nenda pale, yupo mganga ambaye yeye ukienda kwake kuna mambo atakufanyia, yani utajiri unaopata sasa hivi. Je, ni masharti gani atakayokupatia huyo mganga?
Tamaa mbaya, heri nivumilie. Tamaa mbaya, heri nitulie tu.
Nimejifunza kuridhika na ninachopata.
Ni dhahiri tamaa ni mbaya, na hii ndiyo sababu iliyopelekea mrakibu mkuu wa dawati la jinsia na watoto Jeshi la Magereza Sakapo Elizabeth Mbezi kuongea kwa uchungu sana wakati alipokutana kikazi na watumishi wa Jeshi la Magereza mkoani Songwe.
Kingine, tumekuwa na utaratibu wa kupenda sana yale maisha ya kuibuka mara moja. Yaani kama vile unataka leo umeingia kazini, leo hii uwe na gari, leo hii ujenge nyumba, leo hii vitu ambavyo sio rahisi. Wapo watu wana miaka 20 humu ndani, wana miaka 15. Mwingine hajafanikiwa bado kujenga nyumba, au amejitahidi kujenga nyumba lakini hajafanikiwa kuwa na gari. Kwa haya mambo yote yanaenda taratibu taratibu, kwa sababu ukiyalazimisha sana, matokeo yake sasa utaambiwa nenda pale, yupo mganga ambaye yeye ukienda kwake kuna mambo atakufanyia, yani utajiri unaopata sasa hivi. Je, ni masharti gani atakayokupatia huyo mganga? Kama sio kukuambia nenda kamuue mama yako mzazi, au nenda kaniletee kiungo cha albino, au nenda kafanye chochote kile cha kupoteza maisha ya mtu ambaye ni wa karibu yako. Je, hiyo ni sawa sawa? Naongea na nyie jamani, au sio? Ni sawa sawa hiyo? Kwamba unataka utajiri wa haraka kwa ajili ya kumpoteza mwenzako. Hiyo imekaa sawa sawa? Haijakaa sawa. Tunachotakiwa ni sisi kulingana na kipato tunachokipata, sisi wenyewe tujipange ni namna gani ya kufanya mambo yetu. Unajiwekea malengo. Sisi askari wengi hatuna malengo. Yaani wewe ukiamka asubuhi, mradi unajua kwamba kuna kuingia gerezani kwenye zamu yako, ukimaliza una ratiba zako nyingine, lakini malengo ya maisha hatuna. Na kama tungekuwa na malengo ya maisha, basi tungekuwa na uwezo wa kuweka akiba. Lakini kwa sababu hatuna malengo ya maisha, akiba hatuweki. Kwa kile ambacho unakiona kwamba kinaweza kikanifaa kwa wakati huu, ndio hicho unaibuka nacho. Kama unaona pesa yako haitoshi, basi na benki hauwezekani kukopeshwa, unakimbilia kwa wale wakopeshaji wa mitaani. Matokeo yake unafika kule unaacha kadi yako ya benki kwa mtu, alafu wewe sasa unaanza kuishi maisha kama vile ya kuvizia. Askari ni watu ambao tunaaminiwa mahali kwingi, na ndio maana unaweza ukienda mahali kujitambulisha kama wewe askari, anaweza ukawa wewe na raia, lakini wewe ukasikilizwa na ukapewa kipaumbele, alafu yule raia akafanya nini? Akaachwa, kwa sababu askari anaaminiwa. Sasa ule uaminifu ambao tuna jamii inatuamini sisi, basi hebu na sisi tujibebe katika uaminifu huo, katika kuhakikisha kwamba hatuuvunji ule uaminifu kwenye jeshi pamoja na kwenye jamii. Tusimamie viapo vyetu tulivyo hapa wakati tunaingia kazi.
Tamaa mbaya, heri nivumilie. Tamaa mbaya, heri nitulie tu.
Nimejifunza kuridhika na ninachopata. Anayetoa akiamua ataniongeza. Nimejifunza kuridhika na ninachopata. Anayetoa akiamua ataniongeza. Wengi walinifuata na wakaniambia kuna njia ya mkato tunaweza pitia, ukizunguka sana unaweza chelewa. Kuna mganga bingwa anayetoa hela, eti nipate pesa niwaue wazazi, nitengeneze lana kizazi na kizazi, nimiliki magari, nyumba za kifahari, niitwe muuaji mbinguni na duniani. Mwenzenu bora nibaki masikini, lakini mimi nikamuone Mungu.